Haya, ijayo ni Suratul Isra, imeshuka Maka, isipokuwa wa inkadu la yaftinunaka al-ayati thamana, ila aya nane hizo ina aya 110 au na 11. Dair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla. Kutakata na kushindwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka usiku mjawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena lailan lailan, sehemu ndogo ya usiku tu. Kutakata na kushindwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye kampeleka usiku mjawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam laila, sehemu ndogo tu katika huo usiku. Usiba ala dharf. Walisra'u sairul layl, tangu hapo Israi ni mwendo wa usiku. Sasa laila ya nini? Wa faidatu dhikrihi al-isharatu bitankirihi ila taqlili muddatihi. Faida ya kuitaja lailan ni kuishiria kwa ile tankiri yake. Lailan ni nakra, kuishiria nini? Taklili muddatihi, muda mchache tu. Ndio hayo uambiwayo uone kama Mungu ametakata na kushindwa bwana. Hashindwi kufanya hivyo, maana yake biabdihi, sifa kubwa hiyo. Lam yaqul binabiyihi wala birasulihi, ishara ila anna wasfa al-ubudiyya akhassu al-awsaf wa ashrafuha. Walidha qala al-qadi Iyad wa mimma zadani sharafan watiha wa kidtu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Bayr. Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kuanzia Masjid al-Haram ay Makkah, kuanzia Makkah mpaka ule msikiti ulio mbali kweli kweli, ila al-Masjid al-Aqsa ay al-Qasi. Kwa nini kasema Makkah, hakusema Masjid al-Haram vile vile? Kuna kauli mbili. Kwa hivyo neno hilo ay Makkah litakusanya zote. Je, alikuwa msikitini au alikuwa katika nyumba ya Ummi Hani binti ami wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema Maka, inawezekana huko Maka msikitini, huko Maka nyumbani kwa Ummi Hani. Dhahir, ndio faida ya kusema ai Maka, waila Masjid al-Haram sijulikana bwana. Ila al-Masjid al-Aqsa Bait al-Maqdis, mpaka Masjid al-Aqsa, yani Bait al-Maqdis, libu'dihi minhu. Imeitwa al-Masjid al-Aqsa Libu'dihi, kwa umbali wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, minhu, na huo msikiti, au huo msikiti na yeye kwa mbali kweli kweli. Dair hiyo Bait al-Maqdis kama tulivyoisoma hapo, min idafati al-mawsuf ila sifa, al-Bait al-Muqaddas. Kwa mahali pengine utaona hivyo al-Baitul Muqaddas, al-Baitul Muqaddas. Lakini ikiwa haina al, basi sema Baitul Maqdis. Na kama utasema Baitul Muqaddas ni hayo min lafatil mawsufi ila sifa. Tayeb, alladhi barakna hawla, ambao tumebarikia kando kando yake, bithimar wal anhar, kwa matunda na mito. Linuriyahu min ayatina, tupate muonyesha baadhi ya ajabu za uwezo wetu, tupate muonyesha baadhi ya ajabu za uwezo wetu. Ajaibi qudratina, innahu huwa samiul basir, kwani yeye ni msikizi muoni, anasikia anaona. Alalim biaqwali nabii sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi, fa an'ama alayhi bil isra المشتمل على اجتماعه بالأنبياء وعروجه إلى السماء ورؤية عجائب الملكوت ومناجاته له تعالى. Mwenyezi Mungu amemneemesha kumpeleka huko usiku kuliko kusanya kukutana kwake na manabii, kupanda kwake mbinguni, kuona ajabu tu mzima za ufalme wa Mwenyezi Mungu. Almalakut alalam alkhafi alladhi lam nushahidhu, malakut ni ule ulimwengu uliojificha ambao hatuuoni sisi. Kasema na Mungu subhanahu wa ta'ala. Dhair. Haya. Kwa hiyo lafdhi la qala utitu bil buraq tutaliruka kwa sababu ni kisa chajulikana. Kimesomwa sana, kimeandikwa mno. Hivyo watu wanakijua kama nini sijui. Kukikariri ni kuwapotezea muda tu.
Naam, Sheikh.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wanasema kuhusu kisa hiki kwamba haikuwa mtume labda amekwenda kidhahiri, alikwenda kiroho. Sasa hakika ni ipi? Alikwenda
Masala khilafia bwana. Hawa wasema kwa roho tu, hawa wasema biruhihi wa jasadihi, thumma usiria biruhihi wa jasadihi. Lakini neno abdi, subhana alladhi asra biabdihi, abdi ni nani? Abdi ni roho au abdi ni nani? Ikisema abdi, huone kwamba abdi ni yule mtu yote, roho ikiwemo kichwa, miguu, tumbo. Nakupa ncha kidogo tu, lakini masala khilafia. Masala nini? Wale wasema kwa roho tu, wale wasema kwa mwili na roho. Lakini mimi nakupa hoja hiyo uishike. Alafu utatembelea huko Singida.
Dhahir. Aya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa alayhi salam Taurat, waj'alnahu hudan li bani Israil, waj'alnahu hudan li bani Israil. Hicho kitabu adhamiru yarji'u ila aqrabi madhkur, tulikifanya ni muongozo kwa Bani Israila, alla yattakhidhu, wa fi qiraa tattakhidhu bil fawqaniya, msifanye min duni, kinyume na mimi, wakila mnayemtegemezea mambo, tufawiluna ilaihi amrakum, ikiwa kwate, msimfanye mwingine mnamtegemezea mambo huyo. Hakuna afaye kutegemezewa mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Dhahiri eh? Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, kizazi cha ambao tuliwachukua pamoja na Nuhu katika jahazi alayhi salam. Kizazi cha ambao tuliwachukua tuliwabeba pamoja na Nuh alayhi salam katika jahazi. Innahu kana abdan shakura, hakika yeye alikuwa ni mja mwingi wa kushukuru. Na nyinyi kuweni hivyo hivyo hivyo. Kathira shukri lana hamidan fi jamii ahwali. Tayeb. Wa qalaina ila bani Israila fil kitab, tuliwajulisha Bani Israila katika Taurati, la tufsidunna fil ardi marrataini, tuliwajulisha hivyo, mtakuja haribu nyinyi katika ardhi ya Sham kwa maasi ya mara mbili. Wala ta'alunna uluwan kabira, mtadhulumu nafsi zenu kudhulumu kukubwa, tabughun baghyan adhima. Fa idha jaa wa'du ulahuma, utakapofika wakati wa kiaga cha malipo ya uharibifu wa kwanza wao. Fa idha jaa wa'du ulahuma, utakapofika wakati wa kiaga cha malipo ya uharibifu wa kwanza wao, ula marata alfasad, ba'athna alaykum ibadan lana, tutawapelekea waja wetu, uli basin shadid, wenye mapigano makali kabisa, ashaba quwa fil harb wal batsh, wenye nguvu katika vita na kushika. Fajasu khilala diyar, watawatafuta tafuta, watazunguka zunguka katika kuwatafuta tafuta. Khilala diyar, katikati ya majumba. Wasta diyarikum, wasta diyarikum, khilala diyar, wasta diyarikum, biskuni sin, katikati ya majumba yenu. Yaktulukum wa yasbukum, Wawaue, wawateke. Wakana wa'dan maf'ula, kiwe hicho ni kiaga chenye kutekelezwa. Wakad afsadu alula, walifanya uharibifu mara ya kwanza, biqatli Zakaria, kwa kumuua Nabii Zakaria alayhi salam. Fabaatha alaihim Jaluta wa junudahu, akawapelekea Jaluti na jeshi lake, majeshi yake. Fakataluhum wasabau auladahum wakharabu baita almaqdisi, wakawaua wakateka watoto wao, wakaivunjilia mbali Baitul Maqdis. Thumma radadna lakumul karrata alaihim, kisha tutawarudishia ushindi juu yao. Ad-dawlata walghalabata alaihim baada mi'ati sana, baada ya miaka 100, biqatli Jalut, kwa kuuliwa Jalut. Waamdadnakum biamwalin wa banin, tutawaneemesha kwa mali na watoto. Waja'alnakum akthara nafira, tutawafanya nyinyi wengi zaidi kwa kundi na jamaa na watu wengi, jamaa wengi, mtakuwa wengi. Wakulna, tukawaambia, in ahsantum, mkifanya vizuri kwa taa, ahsantum li anfusikum, mmefanya vizuri kujifanyia wenyewe nyinyi. Lianna thawabahu laha, kwa sababu thawabu lihsani zarudia nafsi zenu wakati huo. Wa in asatum, mkifanya vibaya uharibifu, falaha, ni kwa nafsi zenu pia. Dhahir. Wala bimaana ala, inama abara biha lilmushakala. Wa in asatum ilikuwa faalaiha, mwana falaha tena mushakala. Dhahir. Qul tutbakhuli jubbatan wa qamisa qalu iqtarih shay'an najid laka tabkhahu, waliniambia hebu taka kitu tukupikie. Qul tutbakhuli jubbatan wa qamisa, nipikieni juba na kanzu. Juba na kanzu vyapikwa mushakala. Tukupikie nini? Nipikieni kofia. Mushakala julikana kwa mahali pake jamaa. Ndio hiyo falaha faalaiha la bimaana ala lilmushakala. Fa idha jaa wa'dul akhirah, utakapofika wakati wa kiaga cha malipo ya uharibifu wa mwisho, mara ile ya mwisho, baathnahum, tutawapeleka tena, liyasuu wujuhakum, liyasuu wujuhakum, wazidhalilishe nyuso zenu. Dhahir. Wawahuzunishe. Yahzanukum bilqatli wassabi huznan yadhharu fi wujuhikum au hazanan yadhharu fi wujuhikum. Dhahir. Waliyadkhulu almasjida, na wapate kuingia katika msikiti Baitul Maqdis, wauvunje. Kama dakhaluhu wa kharabuhu awwala mara, kama walivyoingia wakauharibu mara ya kwanza. Waliutabiru ma alau tatbira, na wakiangamize kile walichokitawala. Ghalabu alayhi tatbira halakan la'alla sawabu ihlaka, tatbiran ihlaka. Waqad afsadu thaniya biqatli Yahya, waliharibu kwa mara ya pili kwa kumuua Nabii Yahya alayhi salam. Faba'ath alaihim Bukhtanassar, akawapelekea Bukhtanassar. Dair.
Naam.
Faqatala minhum ulufa wasaba dhurriyatahum, akaua katika maelfu, akateka kizazi chao. Wakharaba Bait al-Maqdis. Dhahir. Bukhtanassar, Bukhtanassar. Faba'atha alaihim Bukhtanassar. Asli neno Bukht ni ibnu, Nassar ni ismu sanam, mtoto wa sanamu. Kaitwa hivi kwa sababu alikutwa kawekwa akiwa ni mchanga kwenye hilo sanamu, ajulikana nani kamuweka, akaitwa Bukhtanassar. Dhahir. Haya, hapa tumesema Bukhta kwa sababu ya kuangalia ile fabaatha. Kwa kwengine fanta bil khiyar Bukhtu Nasar au Bakhta Nasar, haya tegemea ile taujihati zako mwenyewe, Lakini ni Bukhta Nasar. Wa qulna fil kitab, tulisema katika kitab Taurati, asa rabbukum yarhamakum, hakika Mola wenu atakurehemuni baada ya hiyo mara ya pili, intubtum, mkitubia atakurehemuni bwana. Wa in udtum udna, mkirudia uharibifu tutarudia kwenye mateso. Waj'alna jahannama lilkafirina hasira, tumeifanya jahannam kwa makafiri jela, mahbisan wa sijna. Inna hadha alquran, hakika hii Quran, hii Quran yahdi lillati hiya aqwam, yaongoza kwenye njia ambayo njia hiyo ndio ya sawa sawa, yenye maadili mazuri. Hii Qur'ani tena kwa inna kusema tu hadha alqur'anu inna, na unajua ina kazi zake, eh? Wabashiru almu'minin, inawabashiria waumini, waumini tu, alladhina yamaluna salihati, wale wanaotenda mema. Na kila mara tutasema hivyo jamaa, imani peke yake, Uislamu tu hautoshi. Mimi Muislamu tu mwenyewe haitoshi. Waumini ambao wanatenda mema, ana lahum ajran kabira, kwamba wana malipo makubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na inatoa habari Qur'an kwamba wale ambao hawaisadiki akhira, atadna lahum adhaban alima, mewaandalia adhabu yenye kutiwa uchungu, ni adhabu ya moto. Allahu a'lam. Wa yad'u al-insanu bish-sharri Duaahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Anajiombea mtu shari kama vile anavyojiombea kheri. Na awe mwanadamu ni mwenye haraka kwa kujiapiza na kutoangalia mwisho wa hilo. Katika neno wayad'u al-insan utakuta baada ya aini hakuna wau, na ilitakiwa iweko indaa yad'u, lakini shekhe anasema imeondoshwa wau kwa sababu ya kukutana harfu mbili zote zina sikna, ile wau na ile al. Alafu ile wau ikaondoshwa katika kuandikwa kwa kufuatia lafdhi lake. Lafdhi imeondoshwa wau, khat imeondoshwa wau katika khat. Sasa kwa kuwa yatamkwa bila wau, ikaandikwa bila wau. Ukitamka sio sema wayad'ul. Aha. Hudhifat alwawu liltiqai sakinain wa hudhifat min alkhati tabaan lihadfiha min allafdhi ala khilaf alqiyas kama anavyosema aljamal dair. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumeufanya usiku na mchana ni alama mbili zenye kufahamisha uwezo wetu. Famahawna ayata al-lail, tukaupunguza nuru usiku. Tamasna nuraha bidhalam, tumeifuta nuru yake kwa giza. Ay khalaqnahu ala hadhihi alhala laannahu kana mulia thumma muhiya lawuhu. Taamal. Huu usiku ndivyo ulivyoumbwa, si kwamba ulikuwa una nuru kwanza kisha nuru ikafutwa.
Famahauna ayata al-layl, tukafuta ile alama ya usiku, yani tukaupunguza nuru usiku, kwa maana ndivyo tulivyouumba. Litaskunu fi, mpate kupumzika ndani yake. Walidhafatu lilbayan katika ayat al-layl. Waj'alna ayata an-nahari mubsira, kadha yuqalu fi qawlihi ta'ala waj'alna ayata an-nahari mubsira, ni vile vile kwamba mchana umeumbwa ukiwa una nuru tu. Ay mubsaran fiha billawi, kwaonwa ndani ya mchana kwa sababu ya ile nuru. Dhahir. Litabtaghu fadlan min rabbikum, mpate kutafuta ndani yake fadli za Bwana wenu kwa kuchuma. Mchana mkachume, usiku mpumzike mlale. Walitaalamu adada sinina walhisab, na mpate kujua kwa usiku na mchana hisabu ya miaka. Leo tunajua ni 1433 Hijiria, 2012 Miladia, ni usiku na mchana basi. Mwezi tayari au tarehe tayari ya kizungu, mwezi mmoja tayari, mwezi wa sita huu. Ni kwa sababu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Tayeb. Wal hisaba, na mjue hisabu ya nyakati. Maatufun ala adad, sio wal hisabi. Hakuna hisabu ya hisabu, mjue hisabu ya hisabu, sio hivyo. Ukijulisha tu na lazima sasa usome ala ujijue wasemaje. Sio kwa wasema kama nuna ndege tu. Kama huna ala basi sijui wala hisabu hii vile wala hisabi vile, hakuna ala. Dhair inna abuna mata wa inna akhina wathaba ala mali abana faakalahu. Hakuna ala itakao ulinda ulimi wake. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu kinachohitajiwa katika dini tumekipambanua kupambanua. Zaidi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mtu tumemuambatanisha na matendo yake atakayoyatenda. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mtu tumemuambatanisha, tumeiambatanisha au tumemuambatanisha na matendo yake au amali yake ile atakayoifanya katika umri wake. Fi unuqihi, katika shingo yake. Khusa bidhikri lianna luzuma fihi ashaddu, luzum katika shingo ni kubwa zaidi.
Ndio ikatajwa shingo. Waqala Mujahid, ma min maulud yulad illa wa fi unuqihi waraqa maktub fiha shaqi au sa'id. Mujahid anasema hakuna kinachozaliwa, hakuna anayezaliwa ila pana katika shingo yake karatasi imeandikwa shaqi au said, mwovu au mwema. Kizaliwa tu tayari julikana wewe ukoje. Sasa riziki, ajali, muda pia zimeandikwa hivyo katika karatasi hiyo. Mbona ataja saada na shakawa tu? Kwa sababu riziki, ajali vyesha hapa hapa. Lakini shakawa na saada ndivyo ambavyo vitabaki pamoja naye akhira. Dhair. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura, tutamtolea siku ya kiyama maandishi imeandikwa ndani ya maandishi hayo amali yake. Yalqahu manshura, atakuta ni chenye kukunjuliwa kitabu hicho, maandishi hayo. Ataambiwa ikra kitabaka, soma maandishi yako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha nafsi yako leo juu yako mwenyewe kuwa ni yenye kukuhisabu. Yani muhasibu ni wewe mwenyewe leo, soma. Inatosha nafsi yako leo juu yako mwenyewe kuwa ni muhasibu. Muhasiban. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, mwenye kuongoka